Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, lakini wakuu wa wilaya wote wa Mbeya, viongozi wa serikali mliopo kwa ujumla wenu, viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa kijamii. Kifupi naomba niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu kuanza kwa kampeni tarehe 26 mwezi wa 8 mpaka uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi wa 10, mimi nataka niseme na nitoe taarifa rasmi kwamba hakuna matukio makubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yaliyotokea kwenye mkoa wetu yanayohusiana na swala la uchaguzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii amani iliyoshamiri ndani ya mkoa wetu imetokana na wewe mwenyewe, lakini imetokana na wadau hao ambao umewaita mbele yetu, kwa sababu wameshawaelimisha wananchi wa Mbeya. Wananchi wa Mbeya wameelimika na wameelewa na wamejua mambo mengi. Nasema haya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu kuna siku nilikaa kikao na machifu. Chifu Mwashi akaniambia, "Matee, hapa tutamaliza kwa amani na utapeta tu." Lakini kuna siku nakumbuka nilipokujaga huko nilikutaga matatizo fulani fulani 2018. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uliitisha kikao kama hichi kwa Nzovwe tukakaa pia. Yale matatizo ya maajali ajali ya kule wapi na yenyewe yakaisha. Sasa ninapojaribu kuangalia, kwa kweli hii ndio siri ya mafanikio. Maunganiko haya ya hawa watu unaotupa haya ndio yanatupa kufanikiwa. Ndugu zangu, niseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza mambo mengi na shukrani zote amezitoa. Sikujua kama nitapata hata muda wa kuongea kitu, lakini tu dhahiri kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nataka nimshukuru sasa yeye binafsi sana na wakuu wa wilaya wote kwa ujumla ambao ndio wenye viti wa kamati za usalama kwa mshikamano uliotengeneza kwenye wilaya zao na kuhakikisha kwamba uchaguzi umepita wa huru na haki. Yalitokea baadhi ya matukio machache ya kawaida ambayo kwenye masuala ya uchaguzi haya lazima yanakuwepo tu, na niombe samahani kwa yule mtu ambaye anaona labda alikwazika kwa kuniambia, wakati mwingine nalisikiliza huku nalitumia weledi wangu kulitia dadavua linakwenda upande mwingine, lakini yote hayo tulikuwa tunafanya kwa maslahi mapana ya serikali yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kama kiongozi wa jeshi la polisi ndani ya mkoa wa Mbeya pia ninatoa pongezi za pekee sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata ushindi wa kishindo zaidi ya asilimia 84. Wajumbe wote walioongea wameliongelea hilo. Sasa mimi kama polisi siwezi nikakaa tu bila kuliongelea, lakini najaribu kuangalia ni kwa nini Mheshimiwa Rais apata kura nyingi sana. Huyu mzee ni kazi nyingi alizozifanya ndani ya kipindi cha muda mfupi. Niliwahi kwenda Dar es Salaam siku moja, IGP akaniambia twende kule tukaangalie ile damu linalojengwa. Ukiliangalia mwenyewe utaweka mikono kichwani, sijawahi kuliona. Mimi nimefanya kazi mkoa wa Pwani kama RPC 2012 15. Ukitoka Pwani kwenda Dar es Salaam, ule ujenzi unaokwenda ndani ya utawala wa Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe utaona tu kabisa kwamba ni mambo makubwa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi walikuwa wanapiga kura wakitaka huyu mzee aendelee ili ndani ya miaka mingine 5 afanye tena miracles kubwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.